Habari, leo tunaendelea na kipindi chetu katika somo letu pendwa kabisa, somo la Kiswahili. Na kwa nini nasema somo letu pendwa? Kwa sababu lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa tunu za taifa letu. Kwa hiyo tunapozungumzia lugha yetu pendwa, kwa maana hii ni miongoni mwa tunu, na tunaposema tunu tunakusudia kwamba ni zawadi, kama upendeleo ambao tumeupata. Tuendelee kwa maana tunaendelea na kipindi hiki katika somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili mahususi kabisa kwa darasa la tano. Kwa darasa la tano ni mwendelezo tu wa zile mada ambazo tumejifunza kwenye vipindi vilivyopita. Kwa hiyo tumejifunza vipindi vingi sana au mada nyingi sana, na hizo mada ambazo tumejifunza, mada ya mwisho kabisa nikukumbushe tu kwamba tulijaribu kuzungumzia swala zima la shairi, tukaangalia nini maana shairi na vitu vingi vingi tu ambavyo tumejifunza kwenye kipindi kilichopita. Kwa hiyo katika sura yetu hii au katika mada yetu hii tutaendelea na somo letu la Kiswahili, lakini kwa kuzingatia kwa darasa la tano. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa darasa la tano katika somo la Kiswahili, basi hii ni miongoni mwa mada ambazo unapaswa ujifunze katika somo letu la Kiswahili kwa wanafunzi wa darasa la tano. Mada hii tutazungumzia au mada yetu hapa ni mada ya 16 ambayo ni kuipenda nchi, au tunaweza tukasema kwamba kuipenda nchi yetu. Kwa hiyo katika hii mada tutajaribu kuzungumzia vitu vingi vingi ambavyo vipo katika nchi yetu. Tutajaribu kuangalia sifa au tunu zingine ambazo sisi kama nchi au hii nchi Tanzania hizo tunu zinapatikana. Kwa hiyo mada ni kuipenda nchi, na mada yetu ni mada ya 16. Hiyo ndo mada yetu. Pia tunaanza na utangulizi. Utangulizi kwa maana kwamba kwenye utangulizi hapa inajaribu kidogo kukupa mwanga kwamba hakikisha baada ya kipindi hiki uweze kufahamu mambo. Kwanza kwenye utangulizi nitakuwa na kudokeza vitu vya msingi ambavyo unapaswa uvizingatie katika mada husika, lakini kitu cha pili inakusaidia kukupa walau dondoo kwa vile vitu ambavyo tutaenda kujifunza katika mada yetu ya kuipenda nchi. Kwa katika utangulizi hapa tutaimba na kughani wimbo wa kuisifu nchi yetu. Kwa hiyo hapa tutakuja kuona kwamba vitu ambavyo tunaenda kujifunza, tutajifunza sifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika nchi yetu, lakini hali kadhalika tutajaribu kuimba au kugana au kughani wimbo ambao unajaribu kuzungumzia sifa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa nchini. Hicho ni kitu cha kwanza, kwamba tutabainisha sifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika nchi yetu, lakini kwa kupitia kughani au kuimba wimbo wa kusifu nchi yetu. Hali kadhalika tutajifunza asili ya Watanzania, kwa maana sisi Watanzania tuna asili yetu, sisi Tanzania tuna utamaduni wetu, kuna namna au jinsi sisi Watanzania tulivyo, na tunakuwa ni kama mfano, kama kiigizo chema kwa nchi nyingine au kwa nchi zingine ndani hata nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo sasa hapa tutajaribu kuangalia asili yetu sisi Watanzania, asili yetu ni nini? Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho tutajifunza muonekano wa nchi yetu. Kwa maana hapa tutajaribu kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa nchini au vile ambavyo vinapatikana hapa nchini. Inawezekana ikawa kama sifa, na hivi vitu utakuta vina faida nyingi kabisa ambazo zinanufaisha taifa letu. Kuna maslahi au kuna manufaa ambayo yanapatikana kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kuna manufaa ambayo yanapatikana kwa taifa kiujumla kupitia hivi vitu mbalimbali vinavyoonekana au vinavyopatikana hapa nchini. Kabla hatujaanza, kwanza unapaswa ufikiri vitu vifuatavyo wewe mwenyewe, manake kabla hujaenda sehemu nyingine utasoma kitu chochote, kwanza unapaswa ufikiri, kwa maana ujaribu kufikiria vitu ambavyo vinakuwepo. Mfano, unajua sifa za nchi yako, kwa maana wewe ni kama Mtanzania. Je, unafahamu sifa za nchi yako? Kwa maana sifa za nchi yetu ya Tanzania. Hicho ni kitu cha kwanza unapaswa ukifahamu kwamba je, kuna sifa yoyote ambayo unaifahamu ambayo inapatikana hapa nchini? Kwa Kama unaifahamu, jaribu kufikiri mwenyewe. Lakini kitu cha pili, unaweza kutaja sifa za nchi yako unazozifahamu, kwa maana unaweza ukataja sifa za taifa letu la Tanzania au nchi yetu ya Tanzania, kwa maana tuna sifa nyingi sana. Je, unaweza ukazitaja hizo kwa haraka haraka tu hapo? Hebu jaribu kufikiria walau sekunde 5, 6, 7, 8, 9, 10, uone je, hivi taifa letu au nchi yetu ya Tanzania ina sifa gani? Hicho ni kitu cha pili kabisa ambacho unapasa utafakari au ufikirie kwa kina. Na kitu cha tatu, je, kuna wimbo wowote unaojua unaotaja sifa za nchi yako? Kwamba katika nyimbo nyingi ambazo unazikuta zinaimbwa, inawezekana unapokuwa shuleni tangu uanze darasa la kwanza, au labda wale ambao wameanza awali darasa la kwanza mpaka leo kufikia darasa la tano, hakuna wimbo wowote ambao unauimba shuleni au unaisikia kwenye vyombo vya habari au unasikia nyumbani watu wakiimba ambao unajaribu kutaja sifa mbalimbali zinazozungumzia taifa letu. Hebu jaribu kutafakari hizo nyimbo ambazo hata mnazoimba wakati mnapokuwa wapi? Mnapokuwa shuleni. Hicho ni kitu ambacho unapaswa, hivi ni baadhi ya vitu vitatu tu, hivi ni vitu vitatu ambavyo unapaswa uvitafakari au uvifikirie. Tunakuja kitu ambacho kinafuata ni sifa za nchi yetu. Tanzania kama nchi mojawapo ina sifa nyingi ambazo huwa zinatumika kutofautisha kati ya taifa letu na mataifa mengine. Lakini pia sifa hizo hizo zinatufanya sisi wa Tanzania tutembee kifua mbele sehemu yoyote ile ambayo tutakuwepo ndani au nje ya bara la Afrika. Kwa sababu gani? Kutokana na hizo sifa ambazo tunazo au taifa letu au nchi yetu zipo. Na hizo sifa sasa zipo zile ambazo tunasema kabisa ni tunu, kwa maana ni zawadi. Kwa maana tunaposema zawadi, umepata wewe tu, mwingine hajapata, hajajaliwa kupata hiyo zawadi. Kwa hata taifa letu Tanzania tuna vitu vingi sana ambavyo tunayo sisi, lakini hivyo vitu sasa ni kama tunu kwetu, havipo ukienda kwenye mataifa mengine, na walikuwa wanatamani sana wawe navyo. Sasa hizo ni miongoni mwa sifa. Kwa kuna zile sifa ambazo ni kama tunu kwa nchi yetu. Tunaanza kabisa sifa ya kwanza, mito na mabonde ya nafaka. Au unaweza ukaishia hata hapa tu, mito na mabonde, kwamba sifa ya kwanza kabisa, nchi yetu ina mito, nchi yetu ina mabonde. Tukianza tu kuzungumzia kwamba mito, kwa mfano kuna mto Rufiji, huu ni mto wa kwanza. Lakini mto wa pili unaweza kuona kwamba mto wa pili, mto Ruvuma, miongoni mwa hiyo mito inapatikana. Lakini pia tuna mto Rufiji, mto Ruvuma, Ruaha, mto Ruvu na mingineyo ambayo inapatikana. Kwa hiyo sasa hii ni tunu mataifa mengine, au hii ni zawadi na pia ni sifa, kwa maana hata wengine utakuta wafanyaje, mataifa mengine hawana hiyo mito. Lakini pia tuna mabonde. Tuna mabonde mengi sana. Ukijaribu kuiangalia jiografia ya taifa letu, kuna milima, mabonde, au kuna hapa mito, mabonde, sehemu tofauti tofauti. Ukienda mikoa tofauti tofauti kuna mabonde, utakuta unapanda unashuka, unapanda unapashuka. Uoto wa asili unaonekana vizuri kabisa. Kwa mfano kuna milima ile, ukizungumzia mkoa wa Morogoro, ukienda Mbeya unakuta ile uoto wa asili upo vizuri kabisa. Hayo ni miongoni mwa mabonde ambayo yanapatikana kwenye taifa letu, na hayo mabonde yana nafaka. Kwa maana tunapozungumzia nafaka ni vyakula mbalimbali. Lakini pia kuna amani. Amani ni miongoni mwa sifa ambayo tunayo hapa nchini. Nchi ya Tanzania ina sifa kubwa ya kuwa na amani. Tangu tupate uhuru hatujawahi kusikia kwamba kuna sehemu kuna vita au tunafanyaje, japokuwa kuna vile vita, kwa maana tunazungumzia kwamba ukiachana vile vita ambao walipigana kati ya Tanzania na Uganda, lakini ukitoa hapo maana yake mpaka leo bado nchi yetu ina sifa ya amani. Kwa hiyo ni miongoni mwa sifa, lakini pia ni tunu kwa taifa letu, kwa maana ni zawadi. Hali kadhalika kuna maziwa. Taifa letu pia linakuwa na lina maziwa. Kwa mfano tukianza ziwa la kwanza, kuna ziwa Victoria, kuna ziwa Nyasa, kuna ziwa Tanganyika. Haya ni miongoni mwa maziwa matatu makubwa kabisa ambayo yanapatikana hapa nchini. Ziwa Nyasa, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika.
Ni maziwa ambayo tunayazungumzia hapa. Lakini pia kuna mlima Kilimanjaro. Hapa tumekosea tu, sio milima, ni mlima Kilimanjaro. Kwa maana kuna milima mingine, lakini mlima Kilimanjaro una sifa, kwa maana huu ndo mlima huu ni mlima mrefu ukilinganisha na milima mingine yoyote hapa barani Afrika. Kwa hiyo maana yake hii ni sifa ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo tukalinganisha kwamba kwa mfano bara la Afrika lina milima mingi sana kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini sasa sisi mlima wetu wa Kilimanjaro ule ni mlima ambao ni mrefu kabisa, hauwezi ukalingana na mlima mwingine wowote ule kwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii pia ni sifa ambayo inapatikana katika taifa letu. Pia kuna mbuga za wanyama. Tunazo mbuga nyingi sana ambazo zinapatikana hapa nchini, ni miongoni mwa sifa ambazo zinapatikana hapa. Kwa mfano mbuga ipi? Kwa mfano ukienda Serengeti na mfano wa mbuga zingine. Lakini pia kuna madini hapa Tanzania. Pia sisi tunakuwa tuna madini ambayo hayo huwezi ukakuta sehemu nyingine yoyote duniani. Hii ni tunu na hii ni sifa kwa Watanzania. Hii ni sifa kwa taifa letu, ni sifa, ni tunu kwa taifa letu kwa kuwa na madini ambayo hayapatikani sehemu nyingine yoyote ile barani Afrika, hata dunia kiujumla. Ni madini gani? Madini gani hayo ambayo yanapatikana? Nafikiri kuna mada husika tutajifunza vizuri kabisa. Lakini pia kuna utamaduni. Sisi Watanzania tuna utamaduni, na ndio maana wewe Mtanzania ukitoka hapo ukienda sehemu nyingine yoyote ile. Pia tunazungumzia kwenye swala lingine ni madini, kwa maana hapa Tanzania tunayo madini kadha wa kadha ambayo tunayo. Mfano tunapozungumzia madini ya tuna dhahabu, tuna shaba, tuna aluminium, kuna madini kuna madini mengine ambayo yanapatikana ya makaa ya mawe na kadhalika. Ni miongoni mwa vitu au rasilimali ambazo zinapatikana hapa nchini. Lakini pia kuna Kiswahili. Kiswahili pia ni miongoni mwa, ndio maana ukienda sehemu nyingine yoyote ukizungumza Kiswahili mtu anajua wewe unatoka Tanzania au unatoka Afrika Mashariki, hususani Tanzania. Pia kuna kilimo na viwanda, kwamba tunafahamu taifa letu kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu, kwa maana watu wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini pia tuna viwanda. Kuna viwanda vingi kabisa ambavyo vinapatikana hapa nchini. Kwa hiyo ni miongoni mwa sifa za taifa letu. Sasa kitu ambacho kinafuata ni kuimba wimbo Naipenda Nchi Yangu. Kwa maana huu wimbo pia wengine wanaita Tazama Ramani. Kwa hiyo hata hapo hapo shuleni mnauimba huu wimbo. Kwa hapa tumeweka mfano tu wa beti hii ya kwanza tu, na huu wimbo sasa unataja sifa nyingi sana ambazo zinapatikana hapa nchini. Kwa mfano hapa tunasema tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Si mzuri sana kwenye kuimba, lakini nafikiri shuleni tunaimba huu wimbo. Lakini ukiendelea kwenye beti zinazofuata baada ya hii beti ya kwanza, unaona kuna sifa nyingi sana ambazo zinatajwa zinazopatikana katika taifa letu. Kitu ambacho kinafuata, chunguza picha zifuatazo za vitu mbalimbali nchini Tanzania. Kwa mfano tumezungumzia kwenye swala zima la maziwa. Tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, lakini pia huku tuna bahari ya Hindi. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavyo. Lakini tunaona tumezungumzia swala zima la mlima wa Kilimanjaro. Tunaona hapa tena kunaona hizi picha watu wanajaribu kufanyaje? Wanapanda kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Hali kadhalika tumezungumzia kwenye swala zima la mabonde ya nafaka, na ndio maana ukiona hapa mabonde yanavyoonekana huku, mito ambayo tumeizungumzia hapa, kwa mfano hiyo mito maana yake inatoka huko na kumwaga maji maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano ukizungumzia mto Ruvuma, mto Rufiji, hii yote inamwaga maji bahari ya Hindi. Kwa sawa na kwa mfano hivi ambayo inatokea huko, labda hii ni bahari inaendelea huku, mabonde ambayo tunazungumzia kama inavyoonekana hapo. Lakini pia tumezungumzia kwenye swala zima la mbuga za wanyama. Mfano hapa tunaona kuna wanyama ambao wanaonekana hapa, kuna twiga, Kuna simba, kuna tembo, kuna swala, kiboko, pundamilia, miti kama inavyoonekana hapo na kadhalika. Lakini tumezungumzia kwenye swala zima la utamaduni. Kwa mfano sisi tuna utamaduni wetu bwana, kuna watu wajihusisha kwenye swala zima la uchongaji wa vinyago mbalimbali, mavazi. Kwa mfano ukizungumzia Wamasai wana utamaduni wao. Kwa hiyo huu ni miongoni mwa utamaduni ambao sisi Watanzania tunao, na ndio maana hata serikali yetu inafahamu kabisa. Ndio maana kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana cheo kikubwa sana. Yeye ni chifu, wanamuita hivyo, wa machifu hapa Tanzania, kuwa machifu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni miongoni mwa utamaduni ambao pia tumekuwa tukiuenzi. Sasa unapaswa ulinganishe vitu vifuatavyo katika mazingira unayoishi. Kuna sifa yoyote iliyo karibu yako? Kwa mfano umezungumzia swala zima la mabonde, milima, bahari, mbuga na kadhalika. Sasa je, katika hiyo sehemu ambayo wewe unaishi kuna sehemu au kuna kitu chochote miongoni mwa hizi sifa ambazo tumezitaja ambayo ipo karibu yako? Kama kuna bahari utasema ndiyo ipo, kama kuna mto utasema upo, kama kuna bonde utasema upo na kadhalika. Je, watu wanazungumziaje hiyo sifa? Kwa mfano, labda unapoishi unaishi ukanda wa pwani kabisa wa bahari ya Hindi. Kwa mfano kama unaishi Mtwara, unaishi Lindi, unaishi Pwani, unaishi Dar es Salaam, unaishi Tanga, basi upo karibu kabisa na bahari. Je, sasa unapaswa ujiulize watu wanazungumziaje kuhusu hizo tunu au sifa za nchi? Wanazungumza vizuri au wanazungumza kwa ubaya? Wanazitumia vizuri au hawazitumii vizuri? Je, sifa hiyo inawafundishaje wanajamii? Je, sifa hiyo inawanufaishaje wanajamii? Kama kuna bahari, je, watu wananufaika vipi? Kama watu wanavua, basi utasema labda watu wanavua samaki. Lakini kama kuna mabonde, watu wanalima, wanapanda mazao mbalimbali kama vile mahindi, karanga, njugu, mpunga, ngano, miwa na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo unapaswa ulinganishe kuhusiana na hiki kitu ambacho tumejifunza na vile vitu ambavyo vipo katika mazingira yako unayoishi. Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye zoezi. Utafanya hili zoezi. Kwa mfano swali la kwanza sema taja maziwa matatu yanayopatikana nchini Tanzania. Kwa hiyo unapaswa utaje maziwa matatu. Tena tumeyataja kabisa hapa na tumeona na mfano wa picha kabisa. Mlima Kilimanjaro una sifa gani barani Afrika? Tumezungumza pia. Kama umesikiliza vizuri lazima utakuwa unafahamu. Taja mito miwili inayopatikana au ya Tanzania unayoifahamu, kwamba mito miwili ambayo inapatikana hapa. Tumekosewa kidogo tu, lakini hapa kinachokusudiwa kwamba utaje mito miwili ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania. Lugha ya Kiswahili inazungumzwa wapi? Inazungumzwa wapi? Unapaswa useme hivyo. Nimezungumza pia na nimetaja kama umesikiliza vizuri. Taja aina tano za madini yanayopatikana Tanzania. Tumetaja sana madini tofauti tofauti. Utataja hapa tano. Taja mbuga tatu za wanyama unazozifahamu hapa nchini. Kwa nilitaja pale kama moja hivi. Nimekupa sasa na wewe hiyo kazi, sikutaka kutaja zote. Je, kuna mbuga gani zingine ambazo unazifahamu? Kwa hiyo huo ndo mwisho wa kipindi chetu.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.